I am yours and you are mine. 'Cause I am yours and you are mine. You are mine. 'Cause I am yours and you are mine. 'Cause I am yours and you are mine.
Nikukaribishe mtazamaji na msikilizaji katika kipindi kizuri cha Biblia Yasema, kipindi ambacho kinakupatia fursa wewe kujua Biblia inasema nini kupitia swali ambalo umekuwa ukijiuliza kwa muda mrefu. Tutumie swali lako kupitia nambari 0784660399. Tutaangalia maandiko matakatifu kupitia Biblia yanasema nini kupitia swali hilo. Utakuwa nami Roda Michael nikishirikiana naye mchungaji Aston Mamba pamoja na Spora Mseli kuangalia Biblia inasema nini kupitia swali ambalo utakuwa umetutumia. Niwakaribisha katika kipindi.
Asante sana.
Na tunapoendelea na kipindi, mkaribishe mchungaji Aston Mamba aweze kutupatia ombi. Karibu mchungaji.
Baba yetu Mungu mwema, asante kwa ajili ya siku hii leo. Tunapopokea maswali na kuyajibu sasa, tunaomba maongozi yako ya Roho Mtakatifu na mambo haya yakalete faida katika maisha yetu, katika jina lake Yesu, amen.
Amina. Na moja kwa moja msikilizaji pamoja na mtazamaji, tutaangalia maswali ambayo umetutumia, nasi tutaenda kuangalia Biblia inasema nini kupitia maswali hayo. Miongoni mwa swali kati ya maswali ambayo yametumwa siku ya leo linasema kwamba Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Je, ninaweza kuamini hata nisipoenda kanisani? Huyu anaitwa, anasema anatuma swali kutoka Biharamulo, hajasema yeye ni nani na yeye anatoka Biharamulo ila hajasema jina lake. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo, naona hajamalizia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Je, ninaweza kuamini hata nisipoenda kanisani? Maandiko matakatifu yanasema nini mchungaji, kwamba anaweza akaamini hata asipoenda kanisani?
Naam, ni swali zuri. La kwanza ni kwamba kweli unaweza ukaamini hata ikiwa hujaenda kanisani bado unaweza ukaamini.
Mm. Mm.
Lakini la pili ni ya kwamba ikiwa hutaenda kanisani utakuwa na shida pia, kwa sababu kuamini ni pamoja na kuambatana na yule uliyemwamini.
Mm.
Neno la Kigiriki pisteos ni kuambatana, kama vile stamp inavyoshikana na bahasha.
Mm.
Kwa hivyo huwezi ukasema ninamwamini Yesu lakini hupo tayari kuambatana naye.
Mm.
Yeye mwenyewe alikwenda mahali pa ibada, Yesu Kristo.
Mm.
Kwa hivyo usalama wako na wangu, unapomwamini Yesu Kristo, nenda katika mahali pa ibada.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Biblia inasemaje? Tuangalie Kutoka 25. Kutoka 25 tuangalie mstari wa 8 kabla hatuja kwenda kwa Waebrania. Tusome Kutoka 25 mstari wa 8, tuone neno la Mwenyezi Mungu, neno takatifu linasemaje.
Neno la Mungu linasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Anasema, wanijengee patakatifu nipate kukaa kati yao.
Kati yao.
Kwa hiyo Mungu ana mahali anapotaka watu wake akae pamoja nao.
Mm.
Ni Mungu anayetujali kila mahali, lakini alifika mahali akasema no, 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 wanijengee mahali, wanijengee mahali na mimi nitakaa katikati yao.
Mm. Mm.
Na leo pia anakaa katikati yetu kupitia katika nyumba za ibada. Kwa hivyo huwezi kusema mimi ninamwamini Mungu, niko sawa, lakini sitaki kwenda kwenye nyumba ya ibada.
Mm.
Unakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu. Lakini Waebrania, tuangalie tena Waebrania sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 25.
Mm.
Tuone vile neno la Mwenyezi Mungu linavyosema katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 25.
Neno la Mungu linasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Mm.
Hebu nirudie tena.
Neno la Mungu linasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Hapa neno la Mwenyezi Mungu linasema wala msiache, tusiache kukusanyika.
Mm.
Kuna nguvu katika kukusanyika pamoja. Kuna nguvu katika kukutana pamoja.
Mm.
Hata wanashangazwa na staili za mjini sana siku hizi ya kwamba mtu anakwenda kanisa, anaruka makanisa matano sita, anakwenda kanisa la saba.
Mm.
Sasa pale ndipo ninapopata kujisikia kuwa kwenye ibada.
Au kuwa na amani.
Ndio ninakuwa na amani.
Mm.
Hii inaweza kuwa na maana ya kwamba amekuwa labda kisali mahali pale, na kwa hivyo amekuwa na marafiki pale, kwa hivyo anajisikia pale ndipo anapata muonjo halisi wa kumwabudu Mungu.
Mm.
Hiyo yaweza kuwa si mbaya, lakini pia hii inaweza kuwa na maana ya kwamba sitaki mambo yangu yajulikane na wengine.
Mm.
Kwa hivyo ni maisha yake na staili yake ya maisha anayoishi, anataka akae mbali na wengine, hayuko tayari kukaa karibu na wengine.
Mm.
Kwa hivyo yuko mbali kule, hawajui anaishije, hakuna anayeweza akamtembelea.
Mm.
Kwa hivyo ataishi vyovyote anavyotaka.
Mm.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema tusiache kukutana na wenzetu, tusiache.
Mm.
Ni kama mkaa unapousogeza katika jiko la mkaa unazima, unakuwa majivu.
Mm. Mm.
Tunapaswa kukaa pamoja, kutiana moyo katika safari hii. Kwa hivyo ikiwa umemwamini Yesu Kristo kama anavyosema ni vema, lakini basi ni vizuri pia kujiunga na wasafiri wenzako wanaokwenda mbinguni ili uweze kutiana nguvu pamoja nao. Yawezekana wewe mna nguvu nyingi, nenda karibu nao ukawasaidie ili nao wawe na nguvu kama zako pia.
Mm.
Amen.
Ni vema kuamini mtazamaji na msikilizaji, lakini ni vema pia kukutana na wenzako katika safari hii ya imani. Swali lingine linasema, Biblia inasema mtu asiwahukumu kwa ajili ya vyakula. Mbona mwaendelea kuviita baadhi ya vyakula kuwa najis? Naona maswali ya vyakula yamekuwa mengi sana katika kipindi hiki, kwamba mbona mnaviita baadhi ya vyakula najis, mfano kamongo.
Okay, ni swali zuri pia, na ni bahati mbaya kwamba pengine anakuwa hakusikiza vipindi vingine ambavyo tumeongelea juu ya vyakula, na hii ndio maana vipindi vya aina hii vyapaswa kurudiwa wakati mwingine mara nyingi, kwa sababu mwingine hakusikia, hakusikiza kwa radio, hakutazama kwa television, na hivi anarudia pale pale, tunaongea vyakula, anarudia pale pale, na kimsingi hili nalo ni moja ya maswali ambayo itabidi tusiyarudie sana ili tuweze kuendelea na mengine, kwa sababu yamekuwa yakirudiwa sana, ama kwa kutokuelewa, ama kwa kuwa king'ang'anizi kwamba mtu anataka aendelee kula kitu fulani ambacho Mwenyezi Mungu anasema hicho kisitumike, sio chakula.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anataka kukitumia, kwa hivyo ili kiwe halali anaendelea kujichanganya na siweze kuelewa kile Mwenyezi Mungu anachosema. Tusome katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7, sura ya 7 tutaangalia mstari wa 2.
Mwanzo 7 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke.
Mwenyezi Mungu muumbaji, yeye aliyemuumba mwanadamu, ndiye mwenye nafasi na fursa na uwezo na mamlaka ya kusema anatakiwa ale nini, anywe nini.
Mm.
Mwenyezi Mungu ambaye ana mamlaka ya kuumba, ana uwezo wa kuumba, ndiye mwenye uwezo pia wa kutamka mwanadamu ale nini.
Mm.
Yule mtengenezaji wa gari ndiye anayesema litumie mafuta gani. Yule aliyetengeneza Harrier ile ndiye ana uwezo wa kusema weka petroli kwenye ile Harrier.
Mm.
Sio huwezi kwenda, huwezi huyu mmoja ametengeneza Harrier, ukaenda kwa yule aliyetengeneza Benzi ukamwambia hivi niweke nini kule kwenye Harrier?
Mm.
Yeye hahusiki na hilo. Aliyetuumba ndiye anayesema tule nini.
Mm.
Ndiye tunaposoma hapa tunaambiwa viko vilivyo najisi.
Mm.
Viko vilivyo najisi. Hapa turudie tena Mwanzo 7 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke.
Mwenyezi Mungu anasema wako wanyama walio safi, wako wanyama wasio safi.
Mm. Safi.
Sasa unajua ni ngumu wakati mwingine kuelewa mwanadamu anavyofikiri.
Mm.
Haiwezekani Mungu anasema na wewe unasema.
Mungu anasema kuna wanyama safi. Wanasema amesema hamna kitu. Amesema hamna kitu.
Unapingana naye.
Yaani unajifanya hamnazo fulani hivi, kama mimi hapa nimeona hili fungu hili hapa kama limeniruhusu hivi. Mungu anasema wako najisi, wako safi.
Na sio najisi.
Anasema wako safi na wako wasio safi. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anasema. Hebu tuangalie katika Mambo ya Walawi 3, Mambo ya Walawi 3 tusome mstari wa 17. Na baadaye tutarudi kwa Mambo ya Walawi 11 tusome mstari wa 2 na wa 3. Pengine tusome mafungu kadhaa hapa kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo yamekuwa na utata utata hivi.
Mambo ya Walawi 3 mstari wa 17 inasema, neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu vyote ndani ya nyumba zenu zote, na kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Wala damu kabisa.
Mwenyezi Mungu si mpango wake kwamba watu wale damu. Si mpango wake kwamba watu wale mafuta. Na ndio maana mafuta yanatumaliza. Hayo mafuta ya wanyama yanatumaliza, yanaleta makolesterol, yanafanya mishipa ya damu ina clot, inafunga, inaziba, watu wanaugua, wanapata shida na watu wanakufa kwa stroke na kadhalika na kadhalika. Anasema msile damu wala msile mafuta. Hilo ni neno la Mwenyezi Mungu. Tusome sura ya 11 katika Mambo ya Walawi hiyo hiyo, sura ya 11 mstari wa 2 na wa 3.
Neno la Mungu linasema, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala. Katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakaowala.
Wanatajwa sifa zake. Wenye sifa hizi hao ndio mtakaokula.
Ndiyo mtawala.
Wenye sifa hizi hao msiwale. Twende 14 mstari wa 7 na wa 8.
14 mstari wa 7 na wa 8 inasema, kisha atamnyunyizia huyo atakayetakaswa na ukoma mara 7, naye atasema kwamba yu safi. Kisha atamwacha yule ndege aliye hai aende zake nyikani. Mstari wa 8 unasema, naye huyo atakayetakaswa atazifua nguo zake na kunyoa nywele zake zote na kuoga katika maji, naye atakuwa safi. Baada ya hayo ataingia ndani ya marago, lakini ataketi nje ya hema yake muda wa siku 7.
Mwenyezi Mungu hana mpango kwamba tusipate vitu vizuri. Anataka tupate vitu vizuri. Zaburi ya 84 mstari wa 11 tutaipitia pale, tuisome pale kabla ya kwenda kwa Walawi 11. Zaburi 84 mstari wa 11.
Zaburi 84 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Bwana hatawanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Waendao kwa ukamilifu.
Bwana hana mpango wa kuwanyima kitu chema. Si kana kwamba anataka kujibana hivi watu waumie hivi, ana mpango mzuri kwa ajili yetu. Mambo ya Walawi 11 mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Mungu linasema katika Walawi 11 mstari wa 9 na wa 10, katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa, kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao. Na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu.
Kwa hivyo wako ambao wametajwa kwamba ni machukizo, wako ambao wametajwa kwamba hao kuleni. Sasa huyu muulizaji anasema Biblia inasema mtu asiwahukumu kwa ajili ya vyakula. Mbona mwaendelea kuviita baadhi ya vyakula kuwa najisi? Hilo fungu linalosema asiwahukumu ni kwamba hajalipatia maana yake halisi, na wala sio sisi tunaovihukumu, lakini Mwenyezi Mungu alishahukumu, alishatoa maamuzi tayari kwamba hiki waweza kula, hiki hupaswi kukitumia. Hivyo ndivyo, hilo ndilo andiko la Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa ni ile fungu linalosema kwamba kipi kiliwe, linalosema mtu asiwahukumu, hilo inabidi kulifanyia haki katika kulitafsiri, lakini Mwenyezi Mungu anao mpango watu wale nini, watu wasile kitu gani.
Asante sana. Kuna swali lingine linasema, je, ubatizo wa maji machache unakubalika kwa mujibu wa Biblia? Kwamba ubatizo wa maji machache unakubalika katika Biblia. Naitwa Kija Samuel, hajasema anapatikana wapi. Ubatizo wa maji machache unakubalika katika Biblia. Maandiko matakatifu yanasema nini kupitia swali hili la Kija Samuel?
Ubatizo. Neno ubatizo Kigiriki baptizoi ni zamisha, tosa, ingiza majini. Sasa ikiwa hakukufanyika kitendo hicho, hakujafanyika ubatizo. Kwa hivyo anapouliza ubatizo wa maji machache unakubalika, ni kama kusema kuoga kwa maji ya kikombe kunakubalika. Neno kuoga kwenyewe inashawishi kujua kwamba ni kutumia maji katika mwili mzima. Mtu anayeoga anatumia maji katika kusafisha mwili wake mzima. Kwa hivyo mtu ambaye Biblia inaposema ubatizo wa maji machache, kamwe hakuna kitu kinachoitwa ubatizo wa maji machache. Kikishaitwa ubatizo wa maji machache, basi sio ubatizo, sio ubatizo. Kwa hiyo sasa swali lake ni kwamba je, ubatizo wa maji machache unakubalika kwa mujibu wa Biblia? Hapana, haukubaliki, maana haujakamilika. Ili ubatizo uitwe ubatizo, lazima mhusika azamishwe katika maji. Labda tusome hapa katika fungu la Yohana 3 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa.
Alibatiza huko Ainoni kwa sababu kulikuwa na maji tele.
Na maji tele.
Hiyo ndio sababu iliyomvuta kubatizia pale. Angeweza akabatizia mahali pengine, lakini alibatizia kule Ainon. Biblia inasema alibatizia kule Ainon kwa sababu kulikuwa kuna maji tele.
Tele.
Kwa hivyo kama hakuna maji tele, hauwezi kufanya kitu kinachoitwa ubatizo. Unaweza ukakiita ubatizo, lakini si ubatizo kwa maana na tafsiri ya Biblia. Kwa maana tafsiri ya Biblia, cha kwanza ni kuzamisha, ni kutosa. Lakini pia je, wanabatizwaje? Na lazima pawe na maji tele kama Biblia inavyosema. Na swali lake, je, ubatizo wa maji machache unakubalika? La, ubatizo wa maji machache haukubaliki. Ubatizo wa maji machache, hizi ni hila za wakoloni wa zamani wa Kikatoliki ambao walileta mfumo mpya tofauti na mfumo ule wa kibiblia. Unaposoma katika Matendo unakutana na Mkushi. Mkushi yule naye alizamishwa katika maji mengi na Filipo akabatizwa. Lakini unaposoma katika Warumi 6 unagundua pia kwamba ubatizo ni ishara ya kufa, kuzikwa na kufufuka. Sasa ili ubatizo ufanyike lazima kuweko na kitendo cha kuzamisha katika maji na kutoka katika maji.
Asante sana, natumaini kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye ameuliza swali hili atakuwa ameelewa. Huyu hapa ni Kija Samuel. Kija Samuel, natumaini umeelewa swali hili. Maandiko matakatifu yanasema nini, kwamba ni maji yapi ambayo yanapaswa mtu kubatizwa. Tunazidi kusonga mbele msikilizaji. Ikiwa na swali lako tutumia kupitia nambari 0784660399, nasi tunaangalia maandiko matakatifu yanasema nini. Tunazidi kusonga mbele. Kuna swali linasema, huyu hapa anaitwa Makaja Kisinza kutoka kule Ukerewe, anasema kwa nini Wasabato mnabatiza zaidi ya mara moja na Yesu naye alibatizwa mara mbili au zaidi? Hili swali linafanana na swali ambalo liliulizwa kwamba tubatizwe mara ngapi. Huyu hapa Makanja Kisinza kutoka kule Ukerewe, yeye anasema kwa nini Wasabato tunabatiza zaidi ya mara moja na Yesu alibatizwa mara mbili au zaidi?
Yesu alibatizwa mara moja na bado hata Makanja Kisinza tunamtia moyo ya kwamba akipata ule ubatizo wa kibiblia aweza kubatizwa mara moja. Yesu alibatizwa mara moja na hakutenda dhambi, hakukosa, hakukuweko na sababu nyingine ya kubatiza Yesu.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki kizuri cha Biblia Yasema. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu kizuri cha Biblia Yasema. Wewe tutumie swali lako nasi tutaangalia maandiko matakatifu yanasema nini. Ni kupitia nambari hiyo 0784660399.
'Cause I am yours and you are mine. 'Cause I am yours and you are mine. You are mine. 'Cause I am yours and you are mine. 'Cause I am yours and you are mine.
Tumerejea tena katika kipindi hiki kizuri cha Biblia Yasema. Mtazamaji na msikilizaji, natumaini uko pamoja nasi na tunazidi kusonga mbele kwa maswali ambayo umetutumia. Kuna swali lingine nasema, je, ni sahihi kunena kwa lugha? Ni sahihi kunena kwa lugha? Kuna mtazamaji na msikilizaji ameuliza kwamba ni sahihi kunena kwa lugha. Maandiko matakatifu yanasema nini?
Naam, ni sahihi kunena kwa lugha. Ni jibu lake ni hilo ya kwamba ni sahihi kunena kwa lugha, na ndio maana hata sisi sasa tunanena kwa lugha.
Kunena kwa lugha.
Tunanena kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kusikilizana. Kwa hivyo ni sahihi kabisa kunena kwa lugha. Akitaka maelezo ya ziada ni katika Matendo sura ya pili. Matendo sura ya pili inaeleza juu ya lugha mbalimbali zilizotumiwa wakati ule walipopewa nguvu za Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha mbalimbali. Walinena kwa lugha zinazoeleweka, zinazosikika, kwa Kiarabu, kwa Kielami na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ni sahihi kunena kwa lugha.
Swali lingine nasema, nataka kujua Biblia ni nini? Kuna mtazamaji na msikilizaji anataka kujua Biblia ni nini?
Biblia ni maktaba ya neno la Mungu. Neno Biblia ni vitabu, kwa sababu ni mkusanyiko wa vitabu vya neno la Mungu. Biblia ni wazo la Mungu kwa mwanadamu. Biblia ni mawasiliano ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu.
Asante sana. Natumaini kwa mtazamaji na msikilizaji utakuwa umeelewa kwamba Biblia ni neno la Mungu. Nasi tunazidi kusonga mbele. Kwa nini Biblia imeandikwa na mitume tofauti? Biblia ni neno la Mungu, lakini kwa nini imeandikwa na mitume tofauti?
Na ona, hii ni hekima kubwa ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Biblia ingeandikwa na mtu mmoja, ingekuwa rahisi kuitilia mashaka. Lakini Mungu akaruhusu wawe waandishi wengi. Waandishi wengi waandike Biblia, lakini wakiwa na theme moja, wakiwa na wazo moja, wakiwa na mwelekeo mmoja, wakiwa na tafsiri moja. Kwa hivyo Mungu aliruhusu waandike wengi, lakini wakiwa wanawakilisha wazo la mmoja. Wakristo tunaamini juu ya kitu tunachoita thought inspiration. Biblia haikuwa dictation. Biblia kwa sehemu kubwa ni mawazo. Mungu aliwavuvia watu katika mawazo, watu wakasema. Aliwavuvia katika mawazo, watu wakasema, wakaandika yale anayotaka, mawazo ya kwake yale anayotaka. Kwa hiyo tunaamini katika thought inspiration, walivuviwa katika mawazo. Ni sehemu chache katika Biblia ambazo Mwenyezi Mungu aliandika kwa chanda chake mwenyewe, sehemu chache ambazo alitamka, lakini mara nyingi aliwavuvia wakaandika. Sasa kwa nini wengi? Ili ikiwa jambo linaweza likasemwa na mtu mmoja lisiaminike, basi kusiwe na sababu ya kutokuliamini neno la Mwenyezi Mungu, maana limesemwa na wengi na likiwa na wazo lile lile na mwelekeo ule ule.
Amina. Natumaini Biblia itakuwa imemjibu mtazamaji pamoja na msikilizaji. Kumekuwa na maswali mengi yanayohusiana na vyakula, na huyu hapa anaitwa Boazi, anatoka kule Igunga. Swali lake anasema, Yesu alimaanisha nini aliposema hivyo akavitakasa vyakula vyote katika Marko 7 fungu la 18 la 10 na hadi la 19 kuhusu vyakula? Yesu alikuwa anamaanisha nini aliposema kwamba hivyo akavitakasa vyakula vyote?
Marko 7 Mstari ule wa 18 tuusome mpaka na wa 19.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni? Cha kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Sasa hapa ndipo ndio maana ya umuhimu wa kukubali kusoma Biblia kama mwanafunzi. Ukisoma hivi na ukaishia mahali fulani, unaweza ukala kila kitu na ukadhani uko salama. Na ndipo mahali watu wengi wamekungua wakiwa na elimu kubwa tu za duniani humu, lakini wakifika mahali yasema hapa tayari amevitakasa vyote. Lakini unajua katika Biblia unapoisoma ni tofauti na vitabu vingine. Vitabu vingine vina taratibu zake za namna ya kusoma, lakini Biblia nayo ina namna yake ya namna ya kusoma. Hapa katika Biblia pengine tutatumia muda kidogo katika hii sehemu katika sura hii ya Marko ili tuweze kupata kile kinachosemwa. Lazima ujue kwamba ni nani anayesema hili neno. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Hapa kuna Yesu, hapa kuna Marko, hapa kuna Mafarisayo, hapa kuna waandishi, hapa kuna wanafunzi wa Yesu. Ni nani sasa anayesema nini? Ni vizuri kujua muktadha wa ujumbe ulioko pale, context. Ni vizuri kujua ni nini kilichokuwa kinaendelea katika nyakati zile, mapokeo yaliyokuwepo, kisa chenyewe kinahusu nini hasa. Je, kuna amri gani hapa inayoongelewa? Maneno yaliyotumika yana maana gani haya maneno yaliyotumika? Sasa ukipitia haya unaweza ukapata maana ya ziada kidogo. Hebu tusome mle mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 na wa 9. Pengine kiini cha tatizo kiko pale.
Katika Marko 8
Katika Marko 7 mstari wa 8 na wa 9.
neno la Mungu linasema, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Mnakataa amri ya Mungu, mnashika mapokeo. Hapa swala ni mapokeo na amri za Mungu. Kuna mambo mawili, kuna mapokeo na amri za Mungu. Ndiyo ambayo Yesu anashughulika nayo hapa. Wanashika mapokeo. Mapokeo gani haya? Walikuwa na mapokeo ya kwanza yalikuwa ni kunawa mikono mpaka katika kiwiko kabla ya kula. Kwa hivyo ananawa kwa makini mpaka kiwiko. Hayo ni mapokeo. Lakini walikuwa na mapokeo ya kutawadha baada ya kutoka sokoni. Kutawadha kama ndugu zetu wengine wanavyofanya kabla ya kwenda katika ibada. Wanatawadha, yaani akitoka sokoni anakimbia kwanza kutawadha, ndipo maisha mengine yaendelee. Sasa haya ni mapokeo. Ni mapokeo ambayo walikuwa nayo Wayahudi. Na Kristo hapa katika mstari wa 8 na wa 9 anashughulikia mapokeo yao. Anawaambia ninyi mnashika mapokeo, mnaacha amri ya Mungu. Ninyi mnakazana na mapokeo. Kwa hivyo lazima ujue ni jambo gani linaloongelewa, katika muktadha gani jambo hili linaongelewa, anashughulikia jambo gani hapa. Lakini kuna maneno. Neno bromota ni chakula. Ni chakula cha aina yoyote. Sasa wengine wanahusisha na nyama, maana kwenye tafsiri nyingine anaposema chakula pale anatumia neno, anaweza akatumia neno mkate, anaweza akatumia neno linaloweza kuashiria nyama, lakini hapa ni chakula chochote. Kwa hivyo issue hapa haipo kwenye nyama gani iliwe. Issue sio nyama ipi iliwe. Lakini anasema chakula, anasema anaongelea chakula. Maana wakisema chakula wakati ule, wakati mwingi wanapotumia neno mkate, mkate ilimaanisha chakula. Kama ingekuwa leo isingesemwa mkate, pengine ingesemwa ugali. Sasa chakula. Kwa hivyo issue iliyoko hapa mezani sio aina ya chakula, lakini ni namna kile chakula kinavyoliwa. Mapokeo yalikuwa yamejijenga hapo kwenye namna kile chakula kinavyoliwa. Mjadala basi sio aina ya chakula, Lakini mjadala ni namna ya kula.
Mm. Mm.
Sasa anaposema kwa kusema hivi alivitakasa vyote, haina maana kwa kusema hivi ametakasa kila kitu mtu anachotaka kula kiliwe.
Mm. Mm.
Neno linasimama pale pale ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenye utaratibu ambaye anatamani tuishi kwa utaratibu. Pengine tusome katika Wakorintho, Wakorintho wa kwanza 6 mstari ule wa 19 na wa 20. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 na wa 20.
Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Mwenyezi Mungu yule aliyetoa maelekezo ya jinsi ya kula baada ya kumuumba mwanadamu anasema miili yenu si mali yenu wenyewe,
Mm. Mm.
mtukuzeni Mungu katika hiyo miili yenu. Sasa huyu atakuwa ni Mungu wa ajabu kama angesema kule mwanzo anasema hivi kuleni hivi msile, alafu anafika mahali anasema nimekumbuka kuleni kila kitu sasa.
Mm.
Lakini hapa anasema hiyo miili yenu sio mali yenu, msitendee mnavyotaka, si mali yenu wenyewe, hiyo ni mali ya Mungu.
Mm.
Pengine tusome tena Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Hapa anaongea kwa lugha ya picha, lakini anaongea juu ya mwili wa mwanadamu. Anasema ikiwa mtu ataharibu mwili, Mungu naye atamharibu, maana ameharibu hekalu.
Mm.
Kwa hivyo Mungu analinganisha mwili wa mtu na hekalu la Roho Mtakatifu. Anataka Roho Mtakatifu akae ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kuchezea mwili wake vyovyote, akaunywesha pombe, akasema mimi sina shida, naweza kutumia madawa ya kulevya, mimi sina shida, naweza kufanya vyovyote ninavyotaka na huu mwili kwa sababu ni mwili wangu.
Mm.
Mungu anasema ni mwili wake ambao Roho Mtakatifu anakaa ndani yake.
Mm.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31.
Neno la Mungu linasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Mlapo, mnywapo, mtendapo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Mnywapo. Mm. Wa Mungu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka tunapokula tule kwa utukufu wake, tunapokunywa tunywe kwa utukufu wake. Kwa hivyo haiwezekani Mungu huyu akasema mlapo, mnywapo, mfanye kwa utukufu wangu, alafu akasema vyote ameruhusu, vyote vyaweza kutumika.
Mm. Vilio.
Haiwezekani kabisa. Yaani hilo ni wazo ambalo unaweza ukatamani kulisikia na ukaamua kulisikia. Unajua unapokuwa una wakati fulani nilikwenda mahali fulani palikuwa na shida sana ya usafiri na kutoka kule ilikuwa tabu sana. Kwa hivyo nikaambiwa basi hapa linatoka saa 10 alfajiri. Kwa hiyo unalala, unapolala ikifika saa 8 unaanza kusikia basi linalonguruma kwenye kichwa chako, maana unadhani tayari muda umefika, kwa sababu ulishaambiwa hapa likikuacha saa hiyo saa 10 limekuacha, ni itabidi usubiri tena siku mbili ndio usafiri.
Akili ishaweka huko.
Sasa mtu anatamani, wakati mwingine anasikia kile anachotamani kusikia. Mtu anatamani kula kila kitu, anaangalia mahali anasema hapa nimeruhusiwa kula kila kitu, lakini Mungu anasema mlapo, mnywapo, mtendapo neno lolote, fanyeni kwa utukufu wangu. Sasa huyu aliyesema hivi ndiye aliyeweka taratibu za jinsi ya kula.
Amen.
Sasa nini kinachoongelewa katika Marko? Kinachoongelewa katika Marko ile 7 ni hoja ni mapokeo na amri za Mungu. Anakataza, anaondoa mapokeo. Anasema kwa kusema hivi alivitakasa vyote, alivikubali vyote vyaweza kulika vyote, kwa maana hiyo ya ule utaratibu wa jinsi ya kula. Sio aina ya chakula, lakini namna ya kula.
Ya chakula.
Kwamba ikiwa vimepita katika mambo ya mapokeo, bado mtu aweza kula. Mapokeo sasa sio ya muhimu, lakini Kristo ndiye wa muhimu.
Mm.
Kwa hivyo kinachokatazwa hapa ni mapokeo, lakini sio aina ya kula. Ni Ni namna ya kula.
Asante sana mchungaji kwa kutufafanulia swali hilo kupitia maandiko matakatifu. Swali lingine linasema, je, walokole wanaposema tumeokolewa kwa neema na si kwa dini wala kwa vyakula, hii ina maana gani? Anaitwa Jafeti Maboja, yuko Kawe jijini Dar es Salaam. Anasema hii ina maana gani kwamba walokole wanaposema kwamba tumeokolewa kwa neema na si kwa dini wala kwa vyakula, hii ina maana gani mchungaji, kupitia maandiko matakatifu?
Wangekuwa sahihi zaidi kuwauliza wanamaanisha nini wao, lakini ninavyowaelewa mimi wako sawa katika hilo kwamba tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema, neema ya Yesu Kristo.
Kwa neema.
Yesu Kristo ndiye neema. Yesu Kristo, yani stahili ya mwanadamu ilikuwa kupotea milele zote, lakini kwa kuwa Kristo alikufa akaangikwa katika msalaba, sisi tukapata neema, tukahesabiwa haki ambayo alistahili Yesu. Maana sisi baada ya dhambi mwanadamu alipaswa kufa na kupotea milele zote, lakini kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo akaangikwa katika msalaba, akachukua nafasi ambayo mwanadamu alipaswa kuchukua. Sasa sisi tunaokolewa si kwa matendo ya sheria, si kwa ujanja wetu, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye mshahara wa dhambi ni mauti, na yeye akafa badala yetu. Na sisi tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa tumeokolewa kwa neema. Neema ni zawadi, neema ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa ujanja wetu, si kwa elimu yetu, lakini kwa kumwamini Yesu Kristo tunaokolewa.
Amina.
Sasa shida itakayotokea ni hii, kwa kufika hapo, hii isije ikawa na maana kwamba kwa kuwa nimeokolewa kwa neema naweza nikawa mlevi. Huwezi ukaokolewa ukawa mlevi, utakuwa ni mtu asiye na shukurani. Maana Yesu Kristo anatuokoa kwa neema. Baada ya kuokolewa sasa anakupatia mwelekeo wa jinsi ya kuishi. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi tu, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Nami ndani yenu.
Sasa Kristo anapokaa ndani yetu anatupatia taratibu za maisha, anatupatia mwongozo. Wabunge kuna nyakati wanasema mwongozo wa spika, wanataka mwongozo, mwongozo, kanuni yahusu mwongozo, wanatafuta mwongozo. Sasa Yesu Kristo anapokuwa ndani yetu anatupatia mwongozo. Hatuibi tena kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Hatui walevi tena maana Kristo yuko ndani yetu.
Ndani yetu.
Hatui waongo tena maana Kristo yuko ndani yetu. Sasa tunapokataa, tunaposema mimi nimeokolewa kwa neema, lakini mimi ni mwizi, mimi ni jambazi, tumekataa neema. Yesu Kristo anapotuokoa kwa neema, Yesu Kristo anaingia ndani yetu na sisi tunaingia ndani yake, anatupatia mwelekeo wa jinsi ya kuishi. Tunatembea katika neema yake. Sasa hiyo ndio tafsiri kubwa ya kwamba kuokolewa kwa neema ndio tafsiri kubwa ya kuokolewa kwa neema. Unapookolewa kwa neema, Yesu Kristo amekuokoa na wewe sasa ni wake, wewe sasa ni mtoto wake, wewe sasa ni rafiki, yeye ni rafiki yako, lakini zaidi ya hapo yuko ndani yako, anakupatia namna ya kuishi, na unapopata namna ya kuishi hutendi dhambi kwa sababu Yesu anatawala maisha yako.
Tumeokolewa kwa neema na Kristo anapokaa ndani yetu anatupatia mwongozo. Tunazidi kusonga mbele. Huyu hapa anaitwa Nathanieli wa Kidatu Kilombero kule. Anasema mbona watu wengi wana afya njema, wamenawiri, wamenenepa, lakini wanakula nguruwe, pombe na hawadhuriki na kitu chochote. Maandiko matakatifu yanasema nini kuhusiana na swali hili la mtazamaji na msikilizaji kwamba kuna watu wengi wana afya kabisa, wamenawiri, anasema tena wamenenepa, lakini wanakula nguruwe, wanakunywa pombe na hawadhuriki na chochote. Maandiko matakatifu yanasema nini mchungaji kupitia swali hili la Nathanieli wa Kidatu Kilombero?
Huyu kwanza ni mwalike kwenye vipindi vyetu vingine vya afya ambavyo vinaendeshwa pia na vituo vyetu hapa radio na television, kwa sababu kwanza wazo ninalolipata kwake ni kwamba mtu akishakuwa mnene amekuwa na afya, amekuwa mnene. Sasa mtu anaweza kuwa mnene labda pia sijui hajaweza kutembelea labda mahali kama hospitalini kama hapa Muhimbili, wako watu wanene kweli kweli, lakini wagonjwa wamelazwa pale wanaugua. Kwa hivyo sasa huyu anafikiri kwamba akishakuwa mnene basi sasa huyu ana afya nzuri. Wako watu wanene lakini hawana afya nzuri. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu ni Mungu wa neema, ni Mungu wa huruma. Ana maelekezo yake anavyotaka tuishi.
Ana namna yake anavyotaka tuishi, lakini licha ya kutaka tuishi hivyo, anatupatia tena fursa, anatupatia fursa ya kuendelea kujifunza, ya kuendelea kuwepo.
Mm.
Kwa hivyo isije ikawa ikaonekana kwamba sasa mtu aliyevunja kanuni za afya ni lazima awe na shida kubwa za afya.
Mm.
Kwa hiyo unaona mara kadhaa nimeona kwenye majalala haya, hata katika mji kama jiji la Dar es Salaam, kwenye jalala unaweza kukuta mtu fulani pale anaishi pale jalalani na anakula pale jalalani na maisha yake ni jalalani na analala jalalani na anakula jalalani, lakini siku zinasonga, siku zinaenda, kipindupindu kinakuja kinapita, yeye yuko jalalani na anakula jalalani na anakula maembe aliyooza jalalani na anakula jalalani na anaishi.
Mm. Mm. Mm.
Kipindupindu kinakuja kinapita kinaenda, na dengu inakuja inapita, na malaria inakuja inapita, na inapita na watu wanakufa, yeye yupo na anaishi jalalani.
Yeye yupo. Mm.
Sasa hatuwezi kufika mahali kusema haina maana kuwa msafi, haina maana kuchukua hatua za kufanya usafi kabla ya kula tunda lisafishe.
Mm.
Sasa unaweza tu ukaacha, maana mbona yule pale jalalani anakula tu na anaishi na ana afya nzuri na amenawiri na amenenepa.
Mm. Na ana afya na amenawiri.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo.
Mm. Mm.
Anatupatia fursa wakati mwingine ya kuishi hata wakati ambapo hatutembei katika mapenzi yake, hatutembei katika njia yake.
Mm.
Hii haihalalishi. Lakini la mwisho niseme, Mungu anaposema ya kwamba hiki ni chakula, hiki si chakula, Mungu amesema.
Mm. Mm. Mm.
Sasa usitafute kuhalalisha kwamba huyu jamaa amekunywa pombe akawa na akili sana.
Mm.
Amekunywa pombe akawa na akili, asingekunywa angekuwa na akili zaidi. Kwa hivyo Mungu anasema. Mungu akisema tumsikilize Mungu.
Mm. Amina. Mungu akisema tumsikilize Mungu. Mungu akisema amesema, na tumsikilize Mungu, ndio maandiko matakatifu yanasema hivi. Huyu hapa anaitwa Anastasia kutoka kule Temeke, anasema kwa nini Wakristo wa sasa wakifa wanazikwa na majeneza, hawazikwi kama Yesu Kristo? Je, Waislamu wako sawa katika maziko ya wafu? Huyu ni Anastasia kutoka kule Temeke jijini Dar es Salaam. Karibu mchungaji, maandiko matakatifu yanasema nini?
Mwenyezi Mungu anaeleza juu ya hali ya wafu, na yako mambo ambayo hatukuambiwa.
Mm.
Mungu hakuchukua muda kutuambia kwa sababu hakuona ni ya muhimu kiasi kile ambacho wakati mwingine tunatamani yangeelezwa zaidi.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu anatueleza hali ya wafu, mtu akiwa hai, mtu akiwa amekufa. Anaeleza juu ya hukumu, anaeleza juu ya ujio wake mara ya pili, anaeleza juu ya jinsi atakavyofanya dunia mpya.
Mm.
Kuna mambo ambayo Mungu ameyafunua. Anaeleza juu ya tabia yake anayotaka tuishi. Kuna mambo hakueleza sana ya kwamba watu wakifa, hakuna agizo ya kwamba watu wakifa wazikwe kwa namna hii.
Mm. Mm.
Hayako maelezo haya. Na kwa hivyo ni salama kubaki katika kujua ya kwamba maziko yoyote yatakayofanyika ni sawasawa, maana Mungu hakusema lazima yafanyike hivi.
Mm. Mm.
Ni wanadamu wakati mwingine wanafika mahali sasa, je, wale watakuwa sahihi, nani watakuwa sahihi? Wakati ule Yesu Kristo alipozikwa, alizikwa kulingana na taratibu walizokuwa wakifanya Wayahudi. Walikuwa wanachimba katika miamba, wanatengeneza cave, wanatengeneza nafasi fulani kwenye mwamba, wanakuja wanaweka mwili wa marehemu, wanaleta jiwe, wanaziba pale kwenye kaburi.
Mm.
Ndio maziko yao. Ndio maziko yao.
Mm. Mm.
Leo ni tofauti. Wengine wanazika kwa kuchimba shimo na anamweka marehemu pale, anafukia udongo, ndio maziko yao.
Mm. Mm.
Wako wengine wanachukua mwili wa marehemu ule, wanauchoma kwanza, wanachukua majivu, wanakwenda kuyazika, ndio maziko yao.
Mm. Mm.
Hii haina maana tofauti, haina maana ya kwamba nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi.
Mm.
Maana Mwenyezi Mungu ameliacha hivyo kwa sababu anajua jinsi anavyoshughulika nasi na taratibu zake za kushughulika nasi. Kwa hiyo cha muhimu hapa si kujilinganisha kwamba je, Waislamu ndio wako sahihi ama Wakristo wako sahihi. Waislamu wako sahihi kulingana na Biblia. Hakuna maelekezo ya kwamba wasifanye wanavyofanya, na Wakristo wanavyofanya hakuna maelekezo kwamba wafanye wanavyofanya. Unajua wakati mwingine hata kumekuwa na viugomvi vingine visivyo vya maana sana. Wakati mwingine kumekuwa na watu wanapozika, wako watu ambao Mmoja juzi nilimsikia akisema watu wanazika afu wanaweka wanamimina zege juu. Sasa Yesu atakapokuja itakuwaje? Yule marehemu atatokaje sasa? Maana kuna zege pale. Zege ni nini mbele ya Mungu? Sasa atatokaje? Mungu itakuwaje? Wengine wamefika mahali wasema wakati wanapomaliza kuzika pale wanaweka maua, wanaweka mashada ya maua. Mwingine anasema dhambi kabisa hiyo, dhambi kabisa hiyo. Ni nini kinachokupa faraja? Kama unaona ni sawa kuweka ua, hata ukiweka ua haileti tofauti kuweka ua au kutokuweka ua. Haileti tofauti yoyote. Biblia haisemi uweke ua, wala Biblia haisemi usiweke ua. Tatizo litakuja kuweka ua na kuanza kufanya ibada hapo kwenye ua lako. Unafanya ibada pale kwenye makaburi. Wakasema mbona wale wanajenga, mbona wale hawajengi? Liko swali lingine na ambalo tunalo pia hapa limetoka Ukerewe, nafikiri tutalikuta baadaye, pengine tulijibu hapa pia, kwamba je, wale watu wanakatazwa hawa wanaweka maua, hawa hawaweki maua. Kuweka maua au kutokuweka maua hakubadilishi hali ya mfu, hakubadilishi kile Mwenyezi Mungu alichosema juu ya hukumu yake. Kwa hiyo yako mambo ambayo taratibu zinaweza zikafuatwa kulingana tu na uelewa wa watu katika mahali fulani. Wengine wakasema sisi tunaweka maua, wengine wakasema sisi hatuweki maua. Ni sawa sawa tu, haileti tofauti katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Jinsi ya kuzika haileti tofauti katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Wengine siku hizi hata udongo hawaweki kwenye kaburi, wanasema usiweke udongo pale, unaweka maua tu, unaweka maua, unaweka maua. Na wanafikiri kwake kama inampatia faraja kuweka maua, sawa sawa, mwache aweke maua, lakini haileti tofauti katika mpango wa Mwenyezi Mungu wa hali ya wafu. Cha muhimu ni kujua juu ya hali ya wafu na mpango wa Mwenyezi Mungu wa kushughulika na dhambi na wadhambi na wale ambao wamemkubali Yesu Kristo wakamtii. Hicho ndio muhimu zaidi.
Asante sana Anastasia kutoka huko Temeke. Natumaini umepata jibu la swali lako kupitia maandiko matakatifu yanasema nini. Swali lingine linahusu kuombea wagonjwa. Linasema kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Sasa msikilizaji anauliza, je, mikono inawekwa juu ya nini? Mabega, kichwa, tumbo au pia kushika panapouma? Huoni kwamba ni sababu ambao watu wengi wanapoteza uaminifu kwa watumishi wa Mungu, maana wagonjwa wengi ni wanawake?
Kwanza sijui kama atakuwa sahihi sana kusema wagonjwa wengi ni wanawake. Nafikiri watu wote huugua, wanaume huugua, wanawake huugua. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Biblia inasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Biblia haikusema watashika wagonjwa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, watawaombea wagonjwa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Biblia haisemi watawashika wagonjwa. Biblia haisemi watawatomasa tomasa wagonjwa. Biblia haisemi ya kwamba watawakumbatia wagonjwa. Biblia inasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na wagonjwa wale wataombewa kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Kimsingi anayefanya wagonjwa wale wapone ni tabibu mkuu ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo maombi yanaelekezwa kwake, lakini kwa sababu maelekezo ya Biblia yako vizuri ya kwamba wale watumishi wa Mungu wataweka mikono yao juu ya wagonjwa.
Ya wagonjwa.
Sasa kama kuna kushika kokote kunakoweza kufanyika kunaweza kuleta maana, kunaweza kuleta faraja, lakini kuliko na staha. Kama ni kushika kuliko na staha, Biblia haijakataza. Kuna tunaita ministry of touch. Kuna watu ambao amepata shida fulani na kwake kumshika katika bega lake, kumshika katika mwili wake inaleta tu ukaribu wa huyu anayetoa huduma na yule anayepewa huduma. Inaleta kuonesha kujali, inaleta kuonesha upendo, inaleta kuonesha hata yule, kuna mtu mmoja ambaye alikwenda akamgusa Yesu. Yesu hakuwa na staili moja ya kufanya. Kuna yule mama alikwenda akagusa pindo la vazi la Yesu, lakini kuna yule ambaye alikwenda akaguswa macho yake. Lakini kuna yule ambaye alitamkiwa akapona. Kwa hivyo kuna njia nyingi. Kwa kadiri mtumishi wa Mungu anavyoongozwa na Mwenyezi Mungu, Kufanya huduma ile yaweza isiwe vibaya. Biblia inasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Haisemi vingine hivyo. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Lakini kama kuna kugusa, kama kuna kushika kokote kusiko na staha, haiwezi kuwa jambo sahihi, maana Biblia haikuelekeza hivyo. Mahali fulani kasikia mtu fulani anasema mapepo yanakaa hapa. Kwa hivyo anashika kwenye sehemu fulani za mwili wa mwanadamu, anasema mapepo yanakaa hapa. Nani aliyekuambia mapepo yanakaa kwenye mabega hapa, mapepo yanakaa hapa? Kwa hiyo anashika mahali, anatoa mapepo, anasema yanakaa hapa kwenye kiungo cha mtu mwingine. Hiyo sio sahihi. Biblia inasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Haisemi watawashika, watawatomasa, watawasukuma, watawaangusha. Wakati wa huduma yake Yesu Kristo hakuna wakati wowote ambapo aliangusha watu. Mwingine naye akiinua mkono hivi watu wanaanguka, mkutano mzima wanaanguka. Biblia haisemi hilo. Biblia haisemi kwamba watu wataanguka. Lakini basi watu naona wanapenda, baada wakianguka pale, kesho wamejaa tena pale na wanajisikia vizuri kwamba watu wameanguka kabisa wengi. Wameanguka. Lakini Biblia haisemi kwamba watu wataanguka ndipo watapona. Haisemi hivyo.
Asante sana mchungaji kwa jibu la swali hilo kupitia maandiko matakatifu. Muda umetutupa mkono. Ni kitu gani cha mwisho ambacho ungependa kumwambia mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Biblia Yasema? Na baada yako Diaspora tutupatia ombi kufunga kipindi hiki kizuri cha Biblia Yasema. Karibu mchungaji.
Msikilizaji wetu na mtazamaji, nipende tu kukualika kuendelea kuleta maswali yako, lakini pia kuendelea kusikiliza mifululizo hii ya vipindi vyetu, kwa sababu ya aina ya maswali ambayo yanaulizwa, mengine yanajirudia rudia sana. Tutakuwa tukirudia vipindi vya nyuma kwa makusudi, ili yule ambaye hakusikia kipindi fulani aweze kukisikia. Yako maswali ambayo yanahusiana na vyakula, itabidi kuyarudia. Yako maswali yanayohusiana na Sabato, maswali yanayohusiana na ubatizo, wakati mwingine tutayarudia. Kwa hivyo endelea kusikiliza vipindi hivi, maana vitakupatia faida, na tunapovirudia ni kwa sababu yako. Kwa hivyo uwe makini kusikiliza na kufuatilia vipindi hivi, ni kwa ajili ya wokovu wako. Lakini basi endelea kutuletea maswali pale unapodhani ya kwamba bado swali lako halijajibiwa, tupatie swali lako. Na kwa kweli hakuna swali baya, maswali yote ni mazuri. Tunawakaribisha, leteni maswali yenu, na Mungu wa neema, Mungu wa amani awabariki na kuwapatia kila ushindi.
Tuombe. Mungu wetu mwema, asante sana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Ninaomba Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza katika kuyatenda, lakini pia kuyafahamu zaidi yale ambayo ni mapenzi yako. Ndilo ombi langu katika Kristo Yesu. Amen.
Amina. Mimi nipende kuwashukuru kwa kushirikiana nami katika kipindi.
Amen. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Biblia Yasema. Natumaini maswali ambayo umetuma tumeangalia maandiko matakatifu yanasema nini. Na kwa wewe mtazamaji pamoja na msikilizaji ambao hujatuma swali lako, tutumie swali lako kupitia nambari 0784660399 nasi tutaangalia maandiko matakatifu yanasema nini kupitia swali lako. Kwa heri kwa sasa, endelea kutazama na kusikiliza vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Ulikuwa nami Rhoda Michael nikishirikiana naye mchungaji Aston Mamba pamoja na Spora Mseli. Kwa heri kwa sasa.
'Cause I am yours and you